Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika buhari rice. Ni chakula cha asili nchini Saudia. Katika sufuria nimeweka mafuta kiasi. Baada ya mafuta kupata moto, nimefuatia kwa kuweka kitunguu maji kimoja ambacho nimekatakata kama hivyo. Unaweza kukatakata vitunguu kwa staili yoyote ile ambayo utakuwa unataka. Baada ya hapo nitakanga vitunguu kama hivyo ambavyo inaonekana, na kisha nimeongezea kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Unaweza kuweka kitunguu saumu cha unga pia, inakuwa haina tatizo. Nitakaanga kama hivyo ama nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana, na kisha nimeweka karoti moja ambayo nimeigrate. Nitachanganya tena kama hivyo ambavyo inaonekana. Ni muhimu kila kitu ambacho unakiweka unakuwa unakichanganya ili kichanganyike vizuri. Baada ya hapo nimeongezea kuweka nusu ya pilipili hoho ambayo nimeikatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Na katika pilipili hoho unaweza ukaweka rangi yoyote ile ambayo utakuwa unataka. Nimechanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka spices. Hapo nina jira nzima, garam masala, nina bizari ya manjano, chumvi, kidonge cha supu, nina paprika, nina mdalasini, nina majani ya bei na pia niliweka na mustard seeds pamoja na unga wa kungumanga. Nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana, na mahitaji yote nitaweka katika description box. Baada ya hapo nimefuatia kwa kuweka kuku mmoja ambaye nimemtoa ngozi halafu nimemkata kati kwa kati kama hivyo, na nimeongezea kuweka maji ya moto kiasi ambacho kitatosheleza kupikia huu wali. Baada ya hapo nitaacha jikoni kuku apate kuchemka kama hivyo, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo nitamgeuza kuku apate kuiva pande zote mbili kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Ni muhimu sana, kuku anatakiwa aive vizuri kabla haujamtoa kwenda kumbeki. Kwa hiyo hapo nitamwacha apate kuiva ule wa upande wa juu ama upande wa pili kama hivyo ambavyo inaonekana. Na baada ya hapo kuku tayari ameiva vizuri, nitamtoa na nitamweka katika tray kwa ajili ya kwenda kumbeki. Na nilimbeki kuku kwa moto 180. Kuku hatakiwi kuungua, ila anatakiwa apate ile rangi nzuri ya kuvutia, yani ile gold fulani hivi. Ndo hapo unajua kwamba kuku wako ameiva. Na hayo maji ambayo yapo kwenye sufuria unaweza ukapunguza kulingana na mchele ambao utakuwa unatumia. Hapo nimeweka mchele wa basmati ambao nimeuosha vizuri kama hivyo, na nimetumia mchele nusu. Kisha baada ya hapo nitachanganya vizuri kama hivyo, halafu nitaacha jikoni chakula kipate kuiva kama hivyo ambavyo inaonekana. Nitasubiri mpaka maji yakauke kabisa, na mchele wa basmati unakuwa hauchelewi katika kuiva kwake, yaani inakuwa ni mara moja unakuwa tayari umeiva. Kwa hiyo hapo nakuwa nageuza kama hivyo, kisha nitaacha tena jikoni upate kuivia vizuri zaidi. Na nimepunguza moto, nimeweka moto mdogo sana, sitaki chakula changu kikapelekea kuungua. Nimechukua frying pan, nimeweka mafuta kiasi, yalipopata moto nimeweka karoti moja ambayo nimeikatakata kwa urefu kama hivyo. Nitaikaanga karoti mpaka iive, na ikishaiva karoti kama hivyo nitaitoa katika mafuta, halafu nitaiweka sehemu ipate kuchujika vizuri mafuta kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha nitakaanga vitunguu maji kama vile ambavyo vitunguu vya kupikia biriani kama hivyo ambavyo inaonekana. Nitaacha vitunguu mpaka viive, na vikisha kuiva nitavitoa katika mafuta na vyenyewe nitaviweka pembeni. Unaweza pia ukaweka na zabibu, ukakaanga zabibu zile kavu, lakini mimi sipendi zabibu katika chakula, hasa katika wali ama pilau.
Baada ya hapo basi chakula kimeelekea kama hivyo kilivyo. Nitakigeuza kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana, ili kipate kuchanganyika vizuri, cha juu kirudi chini na cha chini kije juu. Halafu nitachukua yule kuku ambaye tayari ameshaiva baada ya kumbeki kama hivyo, nitamweka juu ya chakula. Kisha nitaweka vile vitunguu maji ambavyo tayari nimeshavikaanga pamoja na karoti ambazo pia nimezikaanga. Na hapo nitaweka foil kwa ajili ya kufukiza chakula changu. Nimeweka kaa la moto, halafu nitaweka mafuta ya olive. Nimeweka kiasi kidogo sana kwa ajili ya kuleta harufu nzuri zaidi katika chakula, na pia nimeweka na oregano kidogo sana kama hivyo. Na hapo nitafukiza chakula mpaka pale ambapo itakuwa kiko tayari. Na kama hivyo inavyoonekana, nimetoa wale kuku ili iwe rahisi katika kuchanganya vizuri. Na chakula kinaonekana kama hivyo. Hakikisha unachanganya kila kitu kichanganyike vizuri, yani vile vitunguu maji pamoja na karoti kama hivyo. Basi hapo nitarudishia wale kuku ili kuleta mwonekano mzuri zaidi katika chakula kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha baada ya hapo nitapakua chakula, nitakiweka katika sahani kama hivyo, na chakula kiko tayari. Unaweza ukatolea na kitu chochote kile ambacho unataka, lakini mimi niliweza kutolea na pilipili pembeni. Na mashallah mashallah, chakula kilikuwa ni kitamu sana. Familia ilifurahi na kuenjoy. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema na wapendeni sana. Bye bye.